Kwa majina naitwa Dickson Patrick Limbanga, ni mwalimu wa shule ya sekondari Nyakisasa na ni mwalimu pia wa malezi, ni mwalimu pia wa ushauri na nasaha katika shule hii ya Nyakisasa. Nipo hapa kueleza jamii mbinu ambayo inaweza ikazitumia na kwenye kuripoti matukio ya ukatili wa kijinsia yanaweza kujitokeza katika jamii. Mbinu ya kwanza ambayo huwa tunatumia kuweza kuripoti ya matukio ni kupeleka taarifa kwenye ofisi za kata, lakini pia kupeleka taarifa katika serikali za mitaa ikiwemo kwa mabalozi. Lakini mbinu ya nyingine ambayo huwa tunatumia ni kwa njia ya kutuma message kwenye sehemu husika ikiwemo ofisi za kata, ofisi za serikali za mitaa, lakini pia kwenye madawati ya jinsia pale polisi, lakini kwenye ustawi wa jamii. Na kikubwa jamii inachopaswa kutambua ili kuweza kutoa taarifa hii, cha kwanza jamii inatakiwa iondoe uoga, maana taarifa nyingi zimeshindwa kufika kwenye maeneo sahihi na kufanyiwa kazi kwa sababu jamii imekuwa na uoga wa kutoa taarifa. Lakini pia jamii inapaswa kuelimishwa madhara yanayotokana na ukatili wa kijinsia ili waweze kuona umuhimu wa kutoa taarifa hizi kwa wakati na sehemu sahihi ambapo hizi changamoto zinaweza zikatatuliwa. Na kama mtu atakuwa na changamoto labda ya uoga, anaweza akajaribu kushirikisha jamii kwa wale watu ambao anaamini wanaweza wakamsaidia kupeleka hii taarifa kiwepesi. Na kama sivyo basi anaweza akatumia njia ya mawasiliano ya simu ya mkononi kutuma taarifa kwa jeshi la polisi au kwa mtendaji au kwa kiongozi wake wa mtaa. Asanteni.